Tutakiri maneno haya. Nainua mikono yangu, nainua sauti yangu, nafungua moyo wangu, nakupa sifa. Nainua mikono yangu, nainua sauti yangu, nafungua moyo wangu, nakupa. Come on, nainua. Inua mikono yako wherever. Yeah. Inua mikono yako kabisa. Nainua. Nainua sauti yangu. Yeah. Nainua. Nainua sauti yangu. Nafungua moyo wangu mbele zako. Mimi nakupa sifa. Nainua. Nafungua. Ni maneno marahisi. Inua sauti. Nainua. Nainua. My God. Nainua. Nainua sauti yangu. Sio mbele ya mwanadamu, bali mbele zako Kristo. Nainua. My God. Yeah. Kwa dakika chache, inua sauti yako. Kwa jina la Yesu, inua sauti yako. Inua sauti yako. Wherever you are, inua sauti yako. Inua sauti yako, my friend. Usimshangae jirani yako, inua sauti yako. Yeye anasema katika Yohana 14:14, anasema ombeni neno lolote kwa jina lake. Inua sauti sasa. Kupitia masomo yako anaenda kufanya, kupitia familia yako anaenda kufanya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi bado ni wadogo, si ndio? Inawezekana hatujui mambo mengi sana, lakini mimi naamini kwenye udogo wako huo huo ambao uko nao unaweza kutamka jambo na likatokea, si ndio? Kwa sababu Biblia inasema nguvu ya uzima na mauti ipo katika kinywa chako, si ndio? Sasa nataka ujitamkie lile neno ambalo ulikuwa una shauku ndani ya moyo wako unatamani itokee. Wangapi wana mahitaji? Wana mahitaji? Si una mahitaji? Hebu anza sasa kutamka lile hitaji lako ambalo unalitaka. Anza kutamka mahali hapo ulipo. Anza kutamka, mwambie Yesu, nainua sauti yangu. Mwambie Yesu, nafungua kinywa changu. Inua sasa sauti yako, inua sauti yako. Usishangae sasa. Inua sauti yako, inua sauti yako kabisa. Inua sauti yako. Mimi nakusaidia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu yanaenda kutokea mambo yako. Yawe ni masomo, yawe ni familia. Kwa jina la Yesu yanatokea right now. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, fungua kinywa chako. Usijinong'oneze mwanafunzi mwenzangu. Inua sauti. Yuko hapa Yesu. Anaenda
Imara, na kila aliyeliitia hilo jina alikuwa salama. Hata katika huo utoto na katika masomo ulionayo, bado unaweza kuliitia hili jina likafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Yesu, nisaidie. Lina nguvu, nguvu, jina la Yesu, la Yesu. Niwasikie wote, lina nguvu. Inua sauti yako mbele za Bwana. Jina la Yesu, la Yesu. Unaweza kuongeza sauti, lina nguvu, lina nguvu hilo jina, jina la Yesu, jina la Yesu. Litie tena, lina nguvu, lina nguvu ya kubadilisha historia yako. Yale yaliyoshindikana kwa akili zako na kwa uwezo wako, jina la Yesu lina nguvu. Litie kwa ujasiri, lina nguvu jina hilo, linavunja nira na kubadilisha hali. Jina la Yesu, litie hilo jina kwa ujasiri, litie hilo jina, lina nguvu. Usilionee haya, liachilie hilo jina. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Lishangilie jina la Yesu. Inua mikono yako, piga kelele, lishangilie jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo kila goti linapigwa, la vitu vya duniani na vitu vya mbinguni. Mshangilie Yesu, ameshinda kifo na mauti. Haleluya! Ni kwa sababu ya hilo jina ndio maana uko hapa, ndio maana niko hapa. Mwambie jirani yako ulishangilie jina la Yesu. Mwambie, mwambie lishangilie hilo jina. Halifanani na jina lolote duniani na mbinguni. Ni kwa hilo jina tuna ujasiri. Haleluya! Haleluya. Sasa unaweza ukaja mbele kumchezea huyu Yesu ambaye amekufanya uwe huru na amekupa ujasiri wa kuitwa mwanaye na sio mtumwa tena. Haleluya.